Ya, mi nafikiri maandalizi yetu sisi yamekwenda vizuri, yamekwenda vizuri sana kwa sababu tunajua hakuna mechi rahisi eh. Hii ni mashindano ya Club Champion. Siku zote Club Champion hakuna mechi ambayo inakuwa rahisi. Kwa hiyo sisi tunauchukulia mchezo huo kwa umakini mkubwa sana, kwa umakini mkubwa sana kuhakikisha tunafanya vizuri. Haitakuwa rahisi, lakini tumejipanga pamoja na ugumu wa mechi hiyo tuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo huo. Cha kwanza tunakutana na timu ambayo hatujawahi kucheza nayo kama ulivyosema wewe, lakini ni timu ambayo tunaifahamu na tumekuwa tukiifuatilia. Petro ni timu moja ngumu sana na ni timu ambayo ni wazoefu katika mashindano haya ya Club Champion na wamekwisha fanya vizuri sana. Kwa hiyo unapokutana na timu kama hiyo unatakiwa uwe makini sana. Kwa maana hiyo sisi tuko makini na tumejiandaa pamoja na ugumu wao na uzuri wao na ubora wao hasa katika mashindano haya kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
My name is Dennis Omuro from Zamzam TV.
Ya, ni kweli tutamkosa Musa Kamara katika mchezo wa kesho, lakini tutaendelea kumkosa Hamza vile vile. Nafikiri ni wachezaji ambao tuliwahitaji tuwe nao pamoja kwenye kikosi hasa katika mchezo wa kesho. Ya, tuna wachezaji wengi, tuna kikosi kipana na nafikiri kipa ambaye tunamtumia sasa hivi ni kipa national team ya Tanzania na amefanya vizuri sana katika mashindano ya CHAN hapa na ndio aliyetuvusha mpaka kufika katika hatua hii hapa. Nafikiri tuko vizuri katika kila hatua na kila mchezaji kwetu sisi ni muhimu. Kwa hiyo atakayekuwepo kesho basi atakuwa kwa ajili ya Simba na kuhakikisha tunafanya vizuri katika mchezo wa kesho.
The question.
Hii target yetu ni kwenda katika hatua inayofuata, kuvuka group stage na kwenda kwenye hatua ya semi final. Hiyo ndio target yetu. Na tumekuwa tukitumia vizuri sana uwanja wa nyumbani kama ambavyo umesema, na kwa kweli ni mwendelezo wetu sisi ambao tunatakiwa tuendelee kutumia uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tunahakikisha kama tulivyokuwa tukiweza kuutumia katika kipindi cha nyuma katika mechi zilizopita, basi tunahakikisha kesho kuweza kuutumia vizuri kabisa uwanja wa nyumbani na kuweza kupata pointi tatu muhimu katika mchezo wa kesho.
Yeah.
Ya, mimi nafikiri mchezo wa kesho ni mchezo mwingine mpya kabisa ambao ni tofauti na michezo ambayo iliyopita. Ya, na hata approach yake ni tofauti kabisa na michezo ambayo hiyo ambayo umeniambia. Mimi cha kwanza kikubwa nachoambia mashabiki wa Simba ya waje kwa wingi, waje kwa wingi. Tunahakikisha kwamba hatuwezi kuwaangusha kwenye mchezo wa kesho, tutawapa furaha ile ambayo wana Simba anahitaji Simba ifanye kesho.
What I have to say is all the players are ready.
Switch on the mic.
Oh,
Okay.
no. What I have to say is all the players are ready tomorrow. Considering the I can say we are all ready to give our all tomorrow. It was a good preparation.
Can you come near to the mic? Yes.
It was a good preparation because there was an international break after we played our last game against JKT. So the friendly against JKT, it was for us to be ready for this game, because you can't stay for 2 weeks without playing, because you'll be having an important game tomorrow. So it was a good preparation, and I think everyone is ready after that friendly that we played against JKT. Everyone is in great shape to give 100% tomorrow. Pressure will always be there. Pressure will always be there, but great players play under pressure. So pressure will be there, but we are ready to do anything to win tomorrow.
Okay.
Okay, Joshua Mutale, it's your time to speak with Simba fans, knowing that tomorrow you are at home grounds. So you can use this to encourage or to speak with the Simba fans.
I just want to urge all the Simba fans to come and give us the support that we need, because every time they come in numbers, it gives us an extra push, extra motivation. And considering that tomorrow is an important match, it's the first game of this competition, and I would say the first game in such competitions is the most important one, Because if we win this game, it will give us direction of where we are going. So we need the fans to come and give us the support that we need tomorrow.